Mimi naitwa Edward John, ni mkazi wa Kiwalani. Yaani baba hii kama abiria inanasiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nauli ilikuwa bajaji 500, bodaboda kuanzia 1000, lakini baada ya baba kuchimbika nauli ya bajaji kuanzia 700 mpaka 1000, na bajaji zimekuwa chache, zingine haziendi, alafu zinazunguka. Bodaboda kuanzia 2000 mpaka 3000 tunaenda, na sehemu yenyewe ni fupi tu. Hapo cha kushauri serikali tuangalie sisi, kwa sababu sisi na sisi tuna majukumu. Sasa gharama zinavyozidi kupanda, bajeti inakuwa kubwa na kipato kidogo. Kwa hiyo tunashauri serikali iliangalie swala hili, kwa sababu hatumuoni mbunge wala diwani ambaye anashughulikia swala hili. Yaani tunashangaa kama sisi sijui ni tuko kisiwani au watengwa, kwa sababu swala hili tungemuona mbunge au diwani angekuja kusema labda anatusaidia vipi, tuone msaada wake, lakini hatumuoni wala sauti yake hatuisikii. Sasa hatujui kama tuna diwani au tuna mbunge. Diwani yetu ni Kimimbi, mbunge ni nani, mama huyu nani wa Mbwana.
Kwa majina naitwa Ali Mlai, ni mkazi wa Kiwalani. Changamoto kubwa kuhusiana na barabara kama inavyoonekana ni mbovu, lakini ubovu wake pia unatuasili sisi kama boda, unaathiri bajaji, lakini pia hata makontena yashadondoka sisi chini ya mara mbili hapa makontena. Sasa itafika hatua hadi kontena kuja tutaua watu. Nafikiri hatua kubwa kama ndio inaweza kuchukuliwa maamuzi, lakini kwa kipindi hichi kabla haijatokea hatua kubwa hiyo, nafikiri serikali ituangalie kwa jicho la tatu. Lakini kiukubwa barabara ni mbovu kuanzia hapa mpaka huko mwisho. Bodaboda wanadondoka kila leo, bajaji zinanasa, vyombo vya moto vyote vinaharibika sana kuhusiana na hii barabara. Ili tatizo kiukweli yani toka hii ICD ilipofunguliwa nafikiri na zaidi ya mwaka. Yani day after day barabara inazidi kubomoka. Hapo wameweka tu kifusi ndio imeleta unafuu fulani, lakini bado yani hawaja solve tatizo. Tunaomba tu kama taarifa zetu zitafika huko juu, watuangalie na sisi watutengenezee hii barabara.
Kwa majina naitwa Salum Jumbe Mkadara, na changamoto nimeipata kama mnavyoona, changamoto ya barabara. Nimekaa hapa, gari yangu ndio hii hapa. Hapa nimekaa, imeharibika pipe kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo kwamba haiwezi kutembea wala haiwezi kufanya nini. Mimi ninachoomba hii barabara itengenezwe kwa sababu ni adha kwa watu, pia ni usumbufu, kwa sababu kama hivi ilivyoharibika hapa inatengeneza foleni. Umeona, ikitengeneza foleni watu wengine wanakuwa hawafanyi kazi. Hata pia changamoto ni kwangu mimi pia, kwa sababu inanipotezea muda, umeona, sifanye kazi kwa uhuru kama unavyoona palivyokaa. Mimi ninachoiomba serikali kama serikali itutengenezee hii barabara. Ni tabu kwetu, yani ni tabu, ni tabu. So yani sio kitu kidogo, ni tabu. Inapata kama miezi kama 6 hivi. Barabara ni hivi hivi.
Ndio. Kwa majina naitwa Titus Daudi Champulila. Ni senior mechanics katika Transport Bakhresa Transport Division. Ni kweli barabara ile inatuletea matatizo sana. Kuna V-stays zinakufa, kuna ball joint, mpaka difu zinaweza zikafa kwa ajili ya lile shimo la pale. Kufuatana na gari zetu, gari zetu ni nyingi, zinafikia kama 400 na kitu au 500 hivi. Lakini athari tumeshapata karibu gari 150 zenye athari ya hizo suspension. Wito nilikuwa napenda kama wataisikia hii waweze kutuangalia hiyo sehemu, ni mbaya sana, inaleta athari katika kampuni, maana mambo ya transport ndio barabara yetu tunaipitia kwa ajili ya kuja kuweza kufanya operation ya mzigo.
Kwa jina naitwa Diria Abdalla, ni dereva. Kuhusiana na hali ya barabara hii jinsi ilivyo kama mnavyoiona, yenyewe inakuwa ina matatizo makubwa sana hii barabara, kwa sababu inapelekea magari mengi huwa yanaharibika hapa, kwa sababu kupitisha gari katika haya maji ambayo sehemu chini hauoni inakuwa ni hatari kubwa sana. Gari zinapasua sampo hapa, zinakufa kila siku ya Mungu hapa. Kwa hiyo inapelekea na hii barabara ni kubwa ambayo kuna makazi ya watu, kuna watu wengi wanafanya kazi huku. Kwa naiomba serikali iweze kutusaidia ili iweze kuiangalia hii barabara, itutengenezee hii barabara. Hii barabara ni barabara tu ambayo iko inapita huku ya muda mrefu.
Lakini tatizo lake kubwa zaidi ndio kama hivi, ikitokea hali kama sasa hivi, ina maana inakuwa shida gari kama hilo haribika hapa, upitaji wa gari hapa huwezi kupita hapa. Hapo kama dereva, ina maana inakuwa inaleta usumbufu mkubwa, kwa sababu ule muda ambao uliokuwa umewekewa ule wa kuwahi kwenda kufanya kazi hauwezi kuutekeleza vile unavyotakiwa, kutokana na hali asali ya hii barabara jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kututengenezea hii barabara.
Kwa jina naitwa Samuel Muyege. Mimi ni msimamizi wa hii gari iliyokwama hapa. Hii barabara inatutesa sana, ina shida. Kwa sisi tunavyoleta mizigo huku, tukikutana na hii hali tunapata matatizo makubwa, kwa sababu magari yanaharibika kila siku. Ukiangalia hapa, hii nadhani ni kama ruti ya tatu nakuja hapa, kuna zingine zimetoka, lakini bado hii hapa. Ina maana kwamba hii barabara ingekuwa sawa, hizi adha tusingekuwa tunazipata. Athari nilizozipata hapa ni kwamba kila inapokwama gari hapa, mimi lazima nikanunue spare, nitengenezeshe. Hiyo ni gharama, ni kwa sababu ya barabara. Umeona? Spare pesa nyingi, fundi pesa nyingi. Sasa kuna faida gani ninayoipata kama mimi mfanyabiashara? Mimi nilikuwa naomba wahusika, serikali, wadau, kwa sababu huku kuna mayadi mengi, kuna biashara nyingi zinafanyika huku, wajaribu kurekebisha hii barabara ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Naitwa Benedict Ngereza. Kwa kweli barabara hizi ni mbovu sana, mazingira haya yanakuwa sio mazuri hapo, hasa kwa mjini, kwa mji kama huu hapa, kwa mazingira kama haya, tunaomba hizi barabara ziangaliwe vizuri na zifanyiwe ukarabati, maanake hizi barabara zinatumika kwa mazingira makubwa sana ambayo sisi tunatumia katika shughuli zetu za kila siku za kuingiza kipato. Kwa hiyo tunaomba serikali, wadau wote ambao wanahusika katika mazingira waangalie barabara hizi. Sisi tunapopita huku tunapata shida, tunateseka.
Kwa majina naitwa Abdallah Saidi Mwenye Mvua. Mimi ni dereva wa bajaji hapa Vingunguti. Hadha kubwa ambayo tunayo sisi hapa madereva wa pikipiki na bajaji ni kuhusiana na hii barabara. Kwa sasa barabara imekuwa ni mbovu sana kupita kiasi. Tunalazimika kuzunguruka umbali mrefu ili kuweza kufikisha mteja. Hali hiyo inasababishia maisha kuwa magumu kwa wateja na sisi pia wafanyabiashara, kwa sababu tunalazimika kuongeza kiwango cha nauli ili abiria waweze kufika mahali pao. Sasa hiyo hali inasababisha uchumi kushuka na kipato kuto kuongezeka, na wengine tunashindwa kutimiza malengo yetu na kuweza kufanikisha harakati zetu za kimaisha. Hili tatizo ni la muda mrefu na haswa kwenye kipindi cha mvua ndo linaonekana sana, na kikubwa mno inasababishwa na malori ambayo yanaingia huku ndani. Malori inasababisha uharibifu wa barabara na barabara inakuwa inafikia hatua inakuwa mbovu kabisa mpaka inashindwa kutumika na wananchi. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia kutengeneza hii barabara kwa kiwango kizuri ili tuweze kuitumia sisi na wengineo wote wenye vyombo vya moto. Maana hapo imefikia hatua mpaka raia wanashindwa kutembea kwenye barabara hiyo. Sasa tatizo limekuwa kubwa kiukweli. Serikali tusaidie.